Mbunge wa jimbo la Handeni vijijini mkoani Tanga John Sallu ametangaza kuanza zoezi la kugawa miche ya miti milioni 1 itakayogharimu shilingi milioni 800 kwa wananchi ambao wapo tayari kuanza kilimo cha miti, ahadi ambayo alitoa wakati wa kampeni zake mwaka jana wilayani humo. Akizungumza wakati wa kukabidhi mkulima wa kwanza aliyejitokeza kuhitaji miche hiyo katika kitalu cha Seza Kofi kata ya Ndolo, amesema lengo la kugawa miche hiyo bure ni kutaka wananchi wapate zao la biashara badala ya kutegemea mahindi, lakini pia kutunza mazingira, kwani maeneo mengi kuna uharibifu wa misitu.
Mpango mkakati kwa kweli ni kusambaza miche milioni 1 kama ambavyo niliahidi kwenye kampeni zangu kwamba tunatakiwa tupande miti ili iweze kutuinua kiuchumi kwa ajili ya kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja ambayo itanyanyua kipato cha halmashauri na nchi kwa ujumla. Na vile vile tulikuwa tunatekeleza maono ya ndugu yetu mwenyekiti wetu wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli, ya kutengeneza Tanzania yenye viwanda. Tutakuwa na viwanda vya kuchana mbao, tutakuwa na viwanda vya kutengeneza furniture, tutakuwa na viwanda vya kutengeneza veneer boards, tutakuwa na viwanda vya kutengeneza plywood.
Mkulima Rajabu Mlela wa kijiji cha Koditilibi amesema kuwa ameamua kulima miti kwa sababu anajua faida yake ni kubwa ikifikia wakati wa kuvuna, kwani zao la mahindi gharama za kuandaa na faida yake ni ndogo sana ukilinganisha na miti ambayo huchukua muda mrefu, ila faida yake ni kubwa ikiwemo kuweza kuchukua mkopo katika taasisi za kifedha.
Kilimo cha mahindi kina kazi kubwa, lakini maslahi yake ni madogo. Ndio maana nimeamua kuingia katika kilimo cha miti ili ije iweze kusaidia mimi na familia yangu kwa maisha ya baadaye, kutokana na hali ya uchumi tuliyokuwa nayo katika hasa wilaya yetu ya Handeni na mapori mengi, lakini hayajaandaliwa tangia zamani kwa rasilimali za muda mrefu.
Kaimu afisa kilimo kata ya Kiva David Joak amesema wakulima wanaotegemea kufanya kilimo cha miti wahakikishe wanafanya mawasiliano na ofisi yao kwa elimu zaidi, lengo likiwa ni kuona wakulima wananufaika na kilimo cha miti ambayo pia itasaidia kutunza mazingira ya wilaya ya Handeni.
Kwa upandaji wa miti hii tunaweza tukapanda mita 3 kwa mita 3. Kwa hiyo tunapanda kwenye mstari mmoja ulionyooka. Kwa kifupi tu ni kwamba tupo kwa ajili ya kumshauri mkulima huyu namna ya kupanda miti na namna ya kutunza miti ili aweze akafikia malengo yake. Kwa programu hii ni programu endelevu, ni nzuri na itawanufaisha sana wakulima.
Mtazamaji, hiki ni kitalu cha miti ambapo inatarajia kuzalishwa zaidi ya miti 600,000, ambapo ni mpango wa Mheshimiwa mbunge wa Handeni vijijini kwa ajili ya kuwagea wananchi, na lengo ni kuhakikisha wananchi wanabadili mazao na kuwa na zao la biashara badala ya kutegemea mahindi kama wenyewe walivyoelezea. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.